Naam, nimeweza kusogezea sababu kubwa ambayo inapelekea kuweza kuingiza uume ukagoma kuingia kwenye kuma ya mwanamke. Tufahamu kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wana kuma ndogo na pia wana kuma ambayo ni kavu zaidi. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke au wewe mwanaume uboo unagoma kuingia kwa sababu ya kuweza kukosea baadhi ya vigezo ambavyo unatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba kuna haja ya wewe mwanamke au wewe mwanaume kuweza kumpapasa mwanamke ili aweze kutengeneza uteute ambao utapelekea mwanamke kuweza kutengeneza uteute ambao utafanya wewe mwanaume kuingiza uboo kwa urahisi zaidi katika kuma ya mwanamke. Tufahamu kwamba wanawake wana jukumu au wanawake wengi wana sababu kubwa ya kuweza kuandaliwa. Baadhi ya wanaume wengi wamejikuta wao wanaingiza uboo kwenye kuma ya mwanamke, kwa hiyo hali hiyo inafanya mwanamke kupata maumivu na wewe pia uweze kupata maumivu, au pengine inapelekea uume kugoma kuingia kwenye kuma ya mwanamke kwa sababu ya kutomwandaa vizuri katika swala la kumwandaa kwenye kuma ya mwanamke. Kutofahamu kwamba kuna vilainishi ambavyo vinapelekea mwanamke kuweza kuwa na uteute katika kuma yake. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutumia mafuta ya nazi au kutumia mafuta KY ili uweze kumwandaa vizuri mwanamke. Haya masomo yote utaweza kuyapata kwa njia ya WhatsApp kama utahitaji kupata ushauri. Pia kama utahitaji kuweza kupata video za kutombana, basi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia mafunzo yote kwa njia ya WhatsApp, na pia nitaweza kukutumia video ambazo zitaweza kusaidia kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kutombana ili iwe njia mojawapo ya kuweza kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Lengo kubwa la video hii ni kuweza kukufundisha juu ya kutombana. Asante.